Mzalendo halisi, nina mawazo sana nikifikiria habari zile za Richmond.
Kisha namuwaza mzee wa vijisenti. Haki ya Mungu, hii ni dharau.
Lakini baadaye nikajiuliza na kuwaza sana
Mzee Magu na mshirika wake Majaliwa.
Nikacheka sana. Watu wanahangaika kila siku wanafagiliwa, maana hakika watu hawa wawili ni fagio la choo.
Hebu niambie, ni kiongozi gani ungependa akutembelee au aje afanye ziara katika mkoa wako?
Kati ya Mzee Magu au Majaliwa? Hivi ni vidume na wazalendo halisi kabisa.
Yaani wazalendo hawa kama wangekuwa wachezaji wa mpira, yaani mmoja angekuwa fulubeki wa upande wa kushoto na mwingine fulubeki wa upande wa kulia.
Yaani wanapeleka mashambulizi na kuzuia mashambulizi.
Ndiyo kazi yao kubwa. Wanajua wanachokifanya.
Hata mwenyewe Mr. Magu alisema kufanya kazi na mimi ni ngumu, lakini Mr. Majaliwa ameweza.
Tazama safu yake ya uongozi alivyoipanga, si mchezo.
Alafu ao marais wa vibanda uzembe wanapanga baraza lao la mawaziri.
Yaani kwa hawa wawili jinsi wanavyowajibika katika hii nchi,
Ningeomba kijiti cha Mr. Magu ampe Mr. Majaliwa.
Aendelee na kuwanyoosha.
Mzalendo naipaza sauti,
Tuwaunge mkono viongozi wetu.
Ukweli ni kwamba hakuna kiongozi atakayeingia madarakani ambaye ni malaika.
Waliokuwepo ndio wa kuwaunga mkono, kuonekana wao hawafai.
sio kuwaharibia, Huu sio uzalendo wa nchi.
Mijitu ambayo sio mizalendo ya nchi, wao kazi yao ni kutafuta makosa ya viongozi
ili kuwakosoa tu. Si unajua binadamu sio malaika?
Basi wanatumia makosa ya binadamu kueneza uchafu,
kukosoa ubaya tu wa viongozi, lakini mazuri yao hawayazungumzi.
Kazi yao kupandikiza mbegu za chuki kwa Watanzania
na kuweka mbolea ya fitina ili kuwagombanisha Watanzania na viongozi wao.
Wawe wazalendo halisi.
Tubadilikeni.
Nadhani mmeisikia sauti ya mzalendo halisi, basi muisikie na muielewe.